Somo letu la leo tunajikita kwenye kujua namna Mfecane ilivyotokea na sababu zake. Mfecane War was the Wandering War was the Wandering War which took place at Natal in South Africa. Mfecane ni vita ya kutangatanga ambayo ilitokea kusini mwa bara la Afrika. Inasadikika vita hii ilianza mnamo mwaka au miaka ya 1400 hadi 1700 ikiwa katika hatua ya kwanza au sehemu ya kwanza kabisa ya vita hii ilianza miaka 1400 mpaka 1700. Vita hii ilihusisha makundi madogo madogo. Oh, it involved a small groups which involved in the Mfecane Wars. Mfecane ilihusisha jamii kuu tatu. Jamii ya kwanza iliitwa Mtetwa. Hii Mtetwa ilikuwa chini ya King Dingiswayo. Jamii ya pili ilikuwa Ngwane ambayo ilikuwa chini ya mfalme aliyeitwa Sobhuza, na jamii ya tatu waliitwa Ndwandwe. Hawa walikuwa chini ya mfalme aliyeitwa Zwide. Jamii hizi tatu ndio jamii ambazo zilikuwa zina nguvu Natal Province kwa wakati huo, lakini hii haimaanishi kwamba ndizo jamii pekee yake ambazo zilikuwepo katika jimbo la Natal, isipokuwa jamii zenye nguvu ndizo hizi huhesabiwa kama jamii zenye nguvu, ziliweza kuziondoa jamii dhaifu zingine na kujitengenezea mamlaka katika jimbo la Natal kwa kipindi hicho. Natal ni jimbo linalopatikana katika nchi ya South Africa. Natal Province ni jimbo ambalo linapatikana katika nchi ya South Africa. Jimbo hili limezungukwa na upande wa mashariki limezungukwa na bahari ya Hindi, lakini upande wa magharibi kuna safu za milima Drakensberg Mountains, safu za milima Drakensberg. Lakini upande wa mashariki kulikuwa kuna Indian Ocean. Hivyo kwa kuangalia mambo hayo machache tunaona ni namna gani Natal Province ilikuwa ni sehemu nzuri kijiografia kwa kilimo na shughuli za kiufugaji. Sababu hizi zikapelekea jimbo lile lishamiri kuonekana jimbo lenye manufaa kwa Nguni speakers kwa wakati huo, lakini sio Wangoni au Nguni speakers peke yao, bali kulikuwa kuna Bantu tribe zingine kama vile Wazulu, kulikuwa kuna Sotho ambao jina lingine waliitwa Waswana. Hizi ndizo jamii ambazo zilikuwa zinapatikana Natal Province in South Africa. Sasa vita inaanza mwaka 1816 ambapo Ngwane au Ngwame inaingia vitani na jamii ya Ndwandwe au Ndwandwe ambayo ilikuwa chini ya kiongozi aliyeitwa Zwide, lakini Ngwame ilikuwa chini ya kiongozi aliyeitwa Sobhuza. Baada ya kupigana kwa muda wa mwaka mmoja, Ngwame anakuwa defeated.
Ngwane defeated by Ndwandwe under Zwide. Hivyo inapelekea Ngwane kuanza kumove kutoka Natal kuelekea north ambako anaenda kuanzishwa au kuanzisha state nyingine ambayo iliitwa Swazi Nation, Swaziland Nation, baada ya kushindwa vita na jamii ya Ndwandwe ikiwa chini ya Zwide. Mwaka 1817 hadi 1818 vita nyingine inatokea kati ya Ndwandwe na Mtetwa, ambapo baadaye inaonekana jamii ya Mtetwa inakuwa defeated baada ya mfalme wao Dingiswayo kuuawa na wanajeshi wa Zwide. Hivyo jamii ya Mtetwa inakuwa imepoteza mfalme, na baada ya kupotea kwa mfalme Dingiswayo anaibuka king mwenye nguvu ambaye ndiye tunayemfahamu na tunamzungumzia, anaitwa Shaka, Shaka Zulu, the great king which was happened in 19th century in South Africa. Shaka Zulu alikuwa ni mtoto wa Senzangakhona ambaye alikuwa ni chief katika kabila la Wazulu. Shaka Zulu baada ya Dingiswayo kufariki, aliyeuawa na jeshi la Zwide. Baada ya Shaka kushika hatamu baada ya kifo cha Dingiswayo, ilimpa hasira na kuweza kuliweka jeshi lake imara kwa ajili ya kukabiliana na vita dhidi ya Ndwandwe ikiwa chini ya Zwide. Sasa tuangalie sababu zilizopelekea, causes of the war of Mfecane. Causes of the war of Mfecane. The first causes was known as population pressure at Natal. Sababu ya kwanza ni ongezeko la watu katika jimbo la Natal, Natal province. Idadi ya watu inaongezeka inayopelekea uhaba au scarcity of land kwa ajili ya kilimo na ufugaji. Hivyo inawapa ugumu watu kuanza kumiliki maeneo na kuanza kupigana kwa ajili ya maeneo ya Natal. Kila mmoja alikuwepo huko katika jamii yake akitaka kuitawala Natal kati ya jeshi la Ndwandwe na jeshi la Mtetwa likiwa chini ya Zulu, ambalo baadaye lilibadilishwa jina kutoka Mtetwa mpaka Zulu, Zulu Empire, kiongozi akiwa anaitwa Shaka Zulu, kila mmoja akihitaji kumiliki eneo likiwa chini yake. Kwa hiyo ongezeko la watu katika jimbo la Natal ikapelekea kuibuka au kutokea kwa vita ya Mfecane. Sababu ya pili iliyojulikana kupelekea kurise kwa vita ya Mfecane ni biashara. Mpaka kipindi hicho wakazi wa Natal wakiwa chini ya viongozi wao kama making walikuwa wanafanya biashara na Europeans. Kwa wakati huo walikuwa ni Boers, na trading center ya Natal iliitwa Delagoa, Delagoa Bay. Eneo hili lilikuwa ni sehemu ya kufanyia biashara, hivyo ilikuwa ni sehemu yenye faida na kila mfalme alihitaji kuimiliki eneo hili la Delagoa kwa lengo la kupata utajiri. Kwa hiyo kutokana na kuwa katika competition among kings ikapelekea kuibuka kwa vita ya Mfecane miongoni mwao huko Natal. Sababu ya tatu inasemekana ni Fighting for power, fighting for power among those king in South Africa, kwamba kila mfalme akataka kupigana kwa ajili ya mamlaka ya kuitawala Natal, hivyo ikapelekea tu vita ya Mfecane itokee, kwa sababu kila mfalme anataka kumiliki Delagoa, kila mfalme anataka kumiliki eneo la Natal. Baadaye inatokea vita. Kwa hiyo kupigania nguvu, kupigania mamlaka ya Natal, kupigania ufalme wa kuiongoza Natal ikapelekea kutokea kwa vita ya Mfecane. Sababu nyingine inaaminika ni uimara au strongest of the Shaka himself. Shaka was very strong compared to other king. Shaka alianzisha mbinu za upiganaji au military technique, military fighting technique ambazo zilikuwa ngeni kwa jamii zingine au empire zingine South Africa.